We we kesho.
Huwezi kujua. Nenda.
Kesho bana. Ah, wewe mtu aende Kigoma. Kesho bana dada, kesho.
Ah, Chanazi,
Naam bosi.
inabidi nikuamini nikupatie hii kazi. Najua tumefanya kazi nyingi ndogo ndogo, lakini sasa nataka nikuamini kwenye hii kazi kubwa. Kazi hii inahitaji umakini wa hali ya juu, umakini wa hali ya juu.
Sawa bosi.
Ndio maana nimekuita hapa ili nikupatie kwanza advance kwa ajili ya maandalizi.
Sawa bosi.
Kumbuka, one mistake sina msamaha na mtu.
Ah, labda nikutoe shaka bosi wangu. Toka nifanye kazi na wewe, sijawahi kukuangusha. Naahidi kutokuangusha. Saa 4 usiku nitafika eneo tukio, nitafanya hiyo kazi yako.
Kazi yetu kama unavyoelewa huwa inakuongea kidogo, utendaji ni mwingi. Chukua hiyo.
Sawa bosi wangu.
Hiyo ni hela kidogo kwa ajili ya maandalizi. Kesho saa 4 kamili usiku, meeting point, nadhani naielewa.
Asante bosi.
Sawa.
Hivi unajielewa unachokifanya wewe? Yaani unakula hela yangu afu unanipigia tu simu kwamba njoo tuongee. Where's my money? I need my money. Put my money right here.
Labda nikwambie bosi wangu.
Uniambie. Hela haitaki kusikia. Hela haitaki kuongea. Hela kazi yake ni kutoka na kuingia. Basi.
Naomba nikwambie bosi wangu, nishajipanga kabisa nifike eneo la tukio.
Ehe.
Huwezi amini, nimeamka nyumbani kwangu, natoka nje najikuta niko makaburini bosi wangu.
Stupid.
Yaani nikashindwa kwa nini? Nimefika fikaje sijui bosi wangu.
So what? Kwa nini ukuja? Tunatoka makaburini unakuja. Ungenipigia simu boss John chukua sinaagiza vijana na kuijia. Kwani makaburini shingapi? Wale wamelala kama walivyolala watu wengine.
Yaani bosi, vitu vilivyonitokea sijui vimetokea wapi. Bosi, nakutana na maiti. Huwezi amini, nakutana na watu waliokufa bosi wangu.
Listen. Sitaki kusikiza ujinga wako, sawa? Mimi nimeitwa duniani kwa ajili ya kutafuta pesa, kutafuta hela, money maker. We only talk about money, not problems. Last chance. This is your golden chance and it will never come twice.
Bosi,